Langu jina ni Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Rhino Perfume. Wewe ambaye hivi sasa unahitaji manukato mazuri, chimbo ni moja tu ambalo unapaswa kufika nalo ni Rhino Perfume kwa Mr Perfume. Maduka yao yanapatikana pale Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala. Fika hapo kwa ajili ya kupata manukato original, lakini pia kwa bei rahisi vibaya mno. Niko hapa kuzungumza michezo na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC, na nimetembelea leo bwana kwenye VIP yao bwana. Binafsi mara baada ya kuingia sasa, sababu kabla ya salamu, yani baada ya kuingia kwenye hii VIP hapa nikasema mna haki ya kuwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani sio tu Chamazi bali matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Hongera, mna ofisi nzuri.
Kumbe hujawahi kuingia humu ndani?
Nimeingia lakini kama kuna vitu vimenogesha zaidi.
Oh, karibu sana. Karibu.
Nilivyoingia hapa kwa hivi.
Okay, karibu sana.
Uko vizuri lakini.
Alhamdulillah, Chamazi ni kwema.
Na
Mmekuja, kama nyinyi mmekuja na wengine waje, atakaye na aje.
tumekaribia.
Asiyetaka na aondoke.
Wasiotaka?
Waondoke.
Wanaotaka?
Waje.
Nyie hamna hiana.
Sisi ni waungwana sana. Kwa hiyo karibu. Karibu sana. Tunakaribisha watu waje. Sehemu salama, sehemu safi kabisa.
Nilitarajia kufika hapa ningekuta umevaa koti kwa sababu ya baridi lile la kileleni.
Korofi eh? Huo ni ukorofi sasa.
Ndio, yani nilitarajia tu kuko na hii hali ya hewa, lakini pia nyinyi mmekaa kileleni bwana.
Hii t-shirt niliyovaa unaweza ukafanya nyepesi, lakini hii ni inapambana, inazuia baridi. Yaani inatengeneza joto ndani, inahita ndani. Inahita ndani.
Hii sichukulie poa.
Au usichukulie poa hata kidogo. Inahita ndani. Kwa hiyo fresh.
Fresh.
Alhamdulillah.
Hongera pia kwa kocha Rachid Taoussi kwa kuwa kocha bora kwa mwezi Novemba.
Ya, asante kwa niaba yake. Tumefurahi pia. Tumetetea kwa sababu ilikuwa hivi msimu uliopita. Disemba na Novemba makocha bora walikuwa kwetu pia. Kwa hiyo tumefurahi. Jambo limekuwa jambo jema. Lakini tumpunguza kidogo kwa sababu msimu uliopita tulitoa kocha bora Novemba na Disemba, lakini pia tulitoa mchezaji bora Novemba na Disemba. Safari hii tumepoteza upande mmoja, lakini jambo la msingi ni kwamba sisi bado tupo na mambo yanaendelea.
Wanaosema kwamba pale ile ni nafasi ya muda tu, sio nafasi ya Azam FC, yani kuna ambao mmewashikia, mnawapa ujumbe gani?
Wala sitaki kuzungumza na watu namna hiyo, sisi tutazungumza uwanjani. Tutazungumza pale kwenye pitch. Haya mengine wanaosema na waseme, lakini sisi tutazungumza uwanjani. Yeah.
Maneno mengi wala yaani sasa hivi kuna ile kauli anakuambia kamdomo.
Oh. Basi wacha sisi tusiwe na kamdomo. Sisi tusiwe na kamdomo. Si wacha tuzungumze uwanjani. Si wacha tuwe na kamguu.
Wao watumie nini?
Sisi wacha tuzungumzie sisi, mimi sitaki kuwazungumzia wao. Sisi kamguu.
Mnatumia?
Sisi hatutakuwa na kamdomo. Hii nadhani hiyo itakuwa na maana kubwa sana na watakuwa wanaelewa.
Kuna namna ambayo Nasoro Saadun tumzungumzie, mchezaji bora wa mchezo dhidi ya Azam FC ambapo ilikutana na Dodoma Jiji mkapata ushindi. Kuna namna ambayo pengine wakati wa utambulisho wake wa usajili kuna watu waligunaguna, huyu ametoka timu imeshuka daraja, huyu imekuwa hivi, imepanda imeshuka. Ameonekana kuwa bora sana kadri siku zinavyozidi kwenda. Siri ambayo inafanyika hapa Chamazi kuhakikisha kwamba Saadun kila siku anazidi kuwa ubora zaidi ni nini, Babu Zaka?
Kwanza ni yeye mwenyewe. Latifa, mafanikio yako au kufeli kwako 70% ni wewe mwenyewe. 30% ni ndo mazingira mengine ya nje, ni watu wengine, ni vitu vingine. Lakini 70% ni wewe mwenyewe. So ukiicheza vizuri 70% yako utapata mafanikio, kwa sababu 70% ni pass mark. Yaani kama mtihani umepata 70 ya 100, si umeshafaulu?
Kwa hiyo pambana na hii 70. Kwa hiyo Saaduni anapambana na hii 70, anapambana nayo vizuri sana. Anaongeza jitihada za mazoezi, usikivu kwa wanaotaka kumwelekeza vizuri, anajibidiisha sana kutaka kujua zaidi. Kwa hiyo anafanikiwa. Sisi tunachofanya ni kumwandalia mazingira ili hii 70 yake iweze kuwa vizuri, kwa maana kwamba anapewa mwalimu mzuri, facility, anapewa uwanja wa mazoezi, vifaa vya mazoezi na kila kitu ambacho kinamfanyia awe bora. Hadi program za kisayansi, kwa maana kwamba labda anataka kuangalia kitu fulani, kusoma sijui statistics zake, mwili wa body composition yake na vitu vingine vyote vya mwili wake. Unafahamu mchezaji anabidi acheze kwa kujua strength zake, yani uimara wake, nini kilicho bora kwake, unafahamu. Anaweza akawa anakwama kutaka kufanya kitu fulani ambacho anamuona mwenzake anaweza, kumbe mwili wake ulivyotengenezwa hauwezi hicho kitu. Sio, unafahamu hiyo kitu eh? Kwa lazima tumsaidie kujua mwili wake ni mwepesi sehemu gani. Sasa hiyo science inamsoma ni bora maeneo gani, anaweza akafanya nini, afanye mikimbio maeneo yapi, mambo ya kiufundi hayo tutamsaidia. Lakini huwezi kumlazimisha mbuzi kunywa maji, unachoweza ni kumpeleka kisimani. Ukimweka pale kama hataki kufungua mdomo kunywa, basi umempeleka kisimani, lakini maji hanywi. Kwa hiyo jukumu la kunywa maji linabaki kwa la mbuzi mwenyewe, na jukumu la kusonga kupiga hatua kubwa ni la kwake na nini Saaduni mwenyewe. Anataka kusonga mbele au kusonga ugali, jukumu ni lake. Akitaka kusonga mbele atasonga mbele, akitaka kusonga ugali atasonga ugali, ni yeye mwenyewe.
Kwa maelezo hayo ni kwamba Azam FC sasa hivi mmempata kocha sahihi kwa kiasi kikubwa sana kulingana na matakwa ya klabu.
Hapana, kila nyakati sisi makocha tunayomleta ni sahihi kwetu kwa wakati husika. Kila wakati tunapoleta kocha tunaleta kocha sahihi kwa wakati husika. Mambo yanabadilika. Ukivaa sweta wakati wa baridi ni sahihi. Sasa mtu asije akakuhoji mbona ulilivua, jua limeshatoka, hali ya hewa imebadilika, sio sahihi tena kwa wakati huo, lakini wakati unavaa ilikuwa sahihi, unaelewa eh? Kwa hiyo si kila wakati tunapoleta kocha tunamleta kocha sahihi kwa wakati huo. Kama anaondoka baadaye, mambo yamebadilika tu, mambo mengine yamekuwa hivi na hivi, lakini ni sahihi huyu aliotoka alikuwa sahihi, kabla yake alikuwa sahihi, makocha wote walikuwa sahihi. Na kwa kipindi hiki wachezaji waliopo ndio inabidi wamtumie kocha kufanikisha malengo yao binafsi kama wachezaji, lakini wakati wanafanikisha ya kwao wanafanikisha na klabu pia. Unafahamu, mchezaji anaweza kawa na malengo yake, msimu huu nataka nifunge magoli 10, lakini magoli 10 anaifungia klabu, akifunga lile goli si la kwake, lakini pia goli ni la klabu, sio? Kwa hiyo wakati anafanikisha malengo yake anafanikisha malengo ya klabu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sisi tuko tayari kuandaa mazingira hayo kwa wanaotaka kufanikiwa, na tutawasaidia kuwa push, kuwaeleza, kuwatia shinikizo ili waweze kufanikisha malengo hayo, kwa sababu hayo malengo yanakwenda sambamba na malengo ya klabu.
Tuzungumzie pia maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Iringa Sports kwenye michuano ile ya CRDB Cup. Kwa michuano iliyopita mliweza kufika mpaka hatua ya fainali. Sasa hivi hatua ndo zinaanza hizi hatua za awali. Malengo pia kwenye michuano hiyo ya CRDB kwa msimu huu ni yapi?
Nikupe historia kidogo. Msimu wa 18-19, yani 2018-19, sisi ndio tulikuwa mabingwa ya mashindano. Msimu uliofuata 19-20 tukatoka robo finali, toka chini sana, ambao ni hatua ndogo zaidi sikuwahi kutoka, yani ndio hatujai kutoka chini ya hapo. Kwetu sisi robo finali ndio tumefeli zaidi katika mashindano haya. Msimu uliofuata ambao ni 20-21 tukafika nusu finali, tukatolewa ndani ya dakika 90, pap pap tukafungwa. Of course ilikuwa sio dakika 90, ilikuwa ni dakika 30 za nyongeza, lakini hatukufika penalti, tukatolewa. Tukataka tupige hatua moja mbele tena, tukaenda mpaka nusu finali msimu uliofuata 21-22, lakini tukatolewa kwenye penalti. Msimu uliofuata 22-23 tukafika finali, tukafungwa dakika 90. 23-24 tukafika finali, tukaenda kutolewa kwenye penalti. Tunapiga hatua moja kila tunakoenda. So tunataka safari hii tuvuke kwenye hatua ya penalti, kama tutaenda kwenye penalti. Yani katika hatua zote za kushindwa kwenye fainali tumeshazifikia. Hakuna hatua zaidi ya kushindwa kwenye fainali baada ya penalti. Hakuna zaidi ya hapo. Maana zaidi ya hapo ni kushinda tu. Sio? So tunataka tufanyikie hilo kwa sababu Tumekuwa tukipiga hatua moja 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 mbele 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 mpaka sasa tumefikia sehemu ambayo hakuna hatua nyingine ya failure zaidi ya hapo, ni kushinda tu. Kwa hiyo tunataka msimu huu tushinde na tumejiandaa kwa hivyo, lakini haiwezi kufikia hatua hiyo bila kwanza kuvuka hatua hii ambayo tunakwenda kuikutana nayo Jumamosi. Tutakwenda kuhakikisha kwamba hatutolewi kwenye hatua hii ikaja kwa fedha, kwa sababu hatujawahi kutolewa kwenye hatua kama hii. Sisi hatua ndogo zaidi kuwahi kutolewa ni robo finali, hatua ndogo zaidi kuwahi kutolewa. Kwa hiyo lazima tufike kwanza robo finali, halafu tuanze kuhesabia kutokea hapo tutafanya nini ili kuweza kuvuka hatua tulioishia mara ya mwisho ambayo ni finali, lakini kwa penalty tukatolewa.
Maendeleo ya Abdul Suleiman Sopu pamoja na Tepsi Evans tumeona kupitia mitandao ya kijamii mkiwa wameweka kwamba hali zao zinaendelea kwa uzuri. Tuambie kwa kina zaidi.
Ya, wamemaliza hatua moja hatua ya mwisho ya matibabu. Baada ya kuumia kwanza walikwenda kupata matibabu ya hospitali ambayo ilikuwa ni operation. Wakafanya operation, wakatakiwa wapumzike, wakapumzika hadi muda fulani, wakaanza mazoezi tiba. Kwa sababu yale maeneo ambayo walikuwa wameumia, maana yake wakati wamepumzika na wakati wote wa operation yalikuwa hayako busy na chochote, hayana activity yoyote, haifanyi shughuli yoyote. So lazima kwanza uanze kuyazoesha yale maeneo. Kuna mazoezi ya viungo kwa ajili ya kulifanya lile eneo ambalo ulifanyiwa ulipata majeraha lianze kurudi kwenye hali ya kawaida. Hiyo hatua huwa inaitwa physiotherapy. Tiba ya viungo kwa mazoezi. Wakafanya hivyo mpaka wameisha. Jana walianza mazoezi ya utimamu wa mwili kwa program maalum ya utimamu wa mwili. Sasa wanaanza kutikisa mwili sasa. Watakwenda na programu hiyo kwa wiki zisizopungua 2, inategemea na watakavyokuwa wao wana miili yao inapokea. Wakishakuwa na utimamu mzuri wataanza mazoezi ya kucheza mpira na wenzao. Sasa hapo ndo hiyo ni hatua ya mwisho ya kurudi. Kwa sasa hivi wako kwenye hatua nzuri sana, kwa maana kwamba wameshapona kwa 100%. Sasa wanaanza kutengeneza mwili kuwa tayari kwa kucheza. Ndio wameanza sasa hivi.
Sawa. Na baada ya kibarua dhidi ya Iringa Sports, anayefuata ni Tabora United ambao mtakwenda kucheza kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Tabora imekuwa imeonekana mwiba kweli kweli kwa baadhi ya klabu ambazo wamekutana nazo hivi karibuni, ukianzia kwa Yanga ambao walimfunga hapo kwenye uwanja wa Azam FC, Azam Complex hapa, lakini pia Singida Black Stars wakishindwa kupata alama, lakini pia KMC kwenye uwanja wake nyumbani. Maandalizi yapoje pia ukizingatia pia Christina Mwagala aliwahi ameandika kupitia Instagram yake na kusema kwamba baada ya kufukuzisha hawa makocha wa hizi timu nyingine, anayefuata sasa ni wa Azam FC.
Anataka mfukuzie kocha bora. Yaani anataka mfukuzie kocha bora Dr. Rashid. Sawa, lakini sisi tuko busy kwanza na mechi ya CRDB, kombe la shirikisho la CRDB. Mengine tutayazungumza baada ya mechi hii. Sasa hivi tuna focus kwanza na mechi hii. Baada ya hapo tutapata muda wa kuangalia kujiandaa na mchezo unaofuata. Lakini tunakwenda hatua kwa hatua, tunakwenda mechi moja baada ya nyingine. Hatuwezi kuzungumzia mechi za mbali huko wakati kuna mechi hapa karibuni. Na hii mechi ni muhimu sana kwetu. Yeah. So wacha kwanza tucheze hii mechi. Haya mengi tutaongea naye Christina, tutaongea, tutaongea, yanaongeleka, tutaongea huko mbele. Lakini acha tumalize kwanza mechi hii.
Kuna namna babu leo kama unaongea kwa tahadhari sana.
Hapana, sio tahadhari, ila najaribu labda kuongea ukweli. Labda wakati mwingine kuongea ukweli huwa haipendezi, lakini ukweli ndio huo kwamba sisi tuna mechi hapa katikati, mechi dhidi ya Iringa. Hiyo ndio mechi ambayo tunaiangalia, kwa sababu wachezaji wetu ni hawa hawa. Tungekuwa tuna wachezaji wengine wako labda wa Kigoma, tuseme wale wa Kigoma tutawasogeza pale karibu na Tabora, hawa huku watumike huku kama jeshi, labda kwa mfano kama vita. Vita unaweza kawa na base mbalimbali, una kambi zile mbalimbali za wanajeshi. Kwa hiyo kusema kikosi hii vita hii upande huu nitatumia labda jeshi la upande huu watapigana pale. Alafu sisi, lakini mpira sio hivyo. Mpira timu yako unaosajili ndio hiyo hiyo. Na kwa sababu timu ni hiyo hiyo, hii timu sasa hivi iko busy na maandalizi kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB. Kwa baada ya hapo sasa ndio tutaanza kuzungumza habari za Tabora.
Nikajua utaniambia kwamba Unahofia mambo ya fidia
Hapana, hakuna fidia. Fidia ya nini sasa kwa tunazungumza mpira? Sisi hatuzungumzi kutoka nje ya mpira. Hapana. Tunazungumza mpira. Haya mambo ya kusema tutafunga, haya ndio mambo ya mpira. Yaani hiyo haihusiani na fidia. Fidia ni pale unapotoka nje ya mpira. Hapo ndo lazima kutakuwa na shida.
na lolote kugusia kwa hawa ni wadogo zako bila shaka, Ali Kamwe pamoja na meneja habari wa Simba Ahmed Ally kuhusiana na madai ya fidia ambayo yanayoelekezea, huku Ahmed Ally akitakiwa kulipa bilioni 10, Ali Kamwe akitakiwa kulipa bilioni 3.
Haya ni mambo ya kisheria sana, mimi sitaki kuzungumza chochote kwa sababu yapo kisheria na hakuna mwendelezo uliotokea baada ya pale. So wacha kwanza sheria ichukue mkondo wake. Mimi sitaki kuzungumzia mambo ambayo yapo kisheria na sio kitu kizuri. Mambo ya sheria tuache wanasheria waendelee nayo kwa sababu yako hatua hiyo ya.
Kuna hili pia kuhusiana pia na klabu yenu, kuhusiana na uwanja ambao pia anadaiwa kuwa ni madai ya fidia ambayo umeyaelekeza kwenye klabu ya Yanga kuhusiana na kuchafuliwa kwa uwanja wenu. Hizi taarifa zikoje?
Wewe umeziona wapi hizi taarifa?
Kwenye vyanzo vyangu mbalimbali,
Sio Azam FC.
vyanzo ambavyo naviamini.
Sawa, lakini haujaona kutoka Azam FC. Sio ya kweli. Sisi kama kungekuwa na taarifa hiyo tungeposti. Kama hatujaposti sio ya kweli.
Hakuna madai yoyote yale ambayo umeyataka kulipia kutokana na kuchafuliwa kwa uwanja. Hii iweke.
Hapana, hamna. Ya, wala sio kitu kikubwa. Yaani hakuna haja kuentertain, hakuna, imeisha.
Sawa, tuzungumzie nyota Feisal Salum. Hivi sasa kumekuwa na tetesi ikizingatiwa pia kuna dirisha la usajili ambalo linakwenda kufunguliwa, dirisha dogo. Waelezee namna ambavyo Feisal Salum mkataba wake unakwenda kuisha, lakini pia kuna ofa zozote ambazo zipo mezani hivi sasa zikimtaka Feisal Salum kwenda kutoa huduma kwenye klabu zao.
Mkataba wake unakwenda kuisha. Kuna ndo taarifa zilizoko mtaani hizo.
Mkataba wa miaka 3, yani ndio uiweke vizuri kwamba wapo watu ambao wanasema kwamba Feisal Salum muda wowote anaweza akaondoka ndani ya klabu ya Azam FC. Hii ikoje Babu Zaka?
Sisi habari za Feisal tulishafunga, hatuzungumzi tena. Wanaosema wako acha waseme, sisi hatushughuliki na hiyo habari. Yaani hatukanushi chochote, hatuthibitishi chochote. Sisi tuna focus na mambo yetu. Yaani hao wanaotengeneza story hizo sisi sio kazi yetu, wala watasema si. Yaani hatutokuja kusema chochote kwa maana kwamba sijui iko hivi, kufafanua hiki hatufafanui tena. Kama watu ambao tumeyasema hawajaelewa watajua wenyewe. Hatuzungumzi mkataba wake umebaki miaka mingapi, hatuzungumzi na nini, hatuwezi kuwa tunafanya kazi moja kila siku. Tumeshamaliza hayo.
Imetosha. Wanaomvalisha jezi wamvalishe.
Watajua wenyewe.
Ninyi bado mko naye na mnatamba naye.
Wala si hatusemi, watakuwa wanamuona uwanjani tu. Yaani swala la kusema sijui hii sijui, watakuwa wanamuona uwanjani basi. Inatosha hiyo hiyo. Wala hakuna haja kuhangaika na hiyo kitu. Utahangaika na wangapi? Kwa sababu Fei ni mchezaji wa taifa. Yaani Tanzania hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya Fei. Fei ndio mchezaji mkubwa Tanzania kuliko wote. Na ndio maana kila mtu anataka amtaje. Sasa wanamtaja mchezaji wao. Sasa sisi tuanze kuhangaika watu wakimtaja mchezaji wao, afu sisi tunakwenda kumwabishia? Hapana, huyu mchezaji wa taifa. Yaani Tanzania Fei ni tunu. Kila mchezaji anapenda kuwa kama Fei. Kila mtoto anapenda kuwa kama Fei. Waache wafurahie. Hao wanafurahia mchezaji bora kwa hii kutokea Tanzania. Wanafurahia. Sasa kuna haja ya kuhangaika na furaha zao? Waache watu wafurahi bwana. Sisi tuko kwa ajili ya kufurahisha watu. Watu waache wafurahi. Yaani Azam FC inatoa nafasi kwa kila Mtanzania kupata share yake ya furaha kutoka Azam FC. Kwa ni swala yeye kuchagua anataka kufurahi kutokea wapi. Ni swala yeye kuchagua. Lakini sisi tumeacha milango wazi watu wafurahi. Kama furaha yao ni kumzungumza Feisal, wache wamzungumze. Ni mchezaji wao. Azam FC ni klabu yao. Kama furaha yao ni kumzungumza Msindo, wache wamzungumze. Hakuna haja tena kutoka na kuabishia bishia, sio kusema ya kazi gani?
Uongo waendelee.
Hamna haja yoyote. Wache waendelee.